Tinina, KTN News.
All right, so we want to still stay on campaign matters, or shall we move to the story of nurses in the country? All right, so battle lines have already been drawn between President Uhuru Kenyatta and ODM candidate Raila Odinga ahead of the August 8th elections. Both sides appear to be now focusing on their strongholds in order to consolidate their support. President Kenyatta will start a week-long campaign tour in central and eastern regions, while his main challenger, Raila Odinga, will be heading to western region, where the Jubilee team was over the weekend. Our senior political affairs reporter Chris Thairu now gives us the itinerary of both camps the whole of this week.
After a three-day campaign tour of the Upper Eastern region, perceived to be a Jubilee stronghold, the NASA principals led by the presidential flag bearer turned their focus to Nairobi County as they toured Dagoretti, Kawangware and Westlands to address locals.
Vijana hoye!
Although Nairobi County is perceived to be one of the 13 swing vote counties in the country, the two leading candidates were almost at par in the 2013 elections, with Raila garnering 691,156 votes, while President Kenyatta got 659,460 votes.
SGR hiyo kuanza conception, feasibility study, design, survey, tender, award of contract, yote ilifanywa serikali ya Kibaki na Raila.
In their rallies today, the principals faulted the Jubilee administration for allegedly mismanaging the economy, resulting in inflation, corruption, nepotism, as well as launching white elephant projects.
Hii njaa ambayo iko Kenya inaitwa njaa ya Jubilee. Ni njaa ambayo Jubilee wenyewe wameleta makusudi ili Wakenya wateseke, ikibaki siku chache uchaguzi kuje, warudishe chakula ili watu wawapige hao kura.
Na wanasema Waswahili, siku za mwizi ni ngapi? Zimesalia siku 48 tunase hawa wizi.
Hii ni safari ya mwisho, ninauliza kura ya baba. Safari ya mwisho.
The opposition is expected to continue with their campaigns Tuesday by touring Kajiado County, which is also perceived to be a swing vote county. On Wednesday, the politicians head to Naivasha, Nakuru County, before proceeding to Trans Nzoia County, Bungoma, and finally to Busia County on Thursday, Friday and Saturday and Sunday respectively. These are the same areas that President Kenyatta and his deputy spent the whole of last week campaigning. On their part, the Jubilee Brigade will turn their attention to central and upper eastern regions. On Tuesday, the president will tour Murang'a and near counties before proceeding to Kirinyaga and Embu counties on Wednesday. On Thursday, the president will be campaigning in Lower Eastern region of Machakos and Makueni counties before heading to Upper Eastern region of Tharaka Nithi and Meru counties on Friday and Saturday respectively. Later on Sunday, the president returns to Western Kenya, this time visiting Vihiga County.
Sisi haja yetu sio story, haja yetu sisi ni maendeleo. Na mimi nimewaambia bana, nyinyi ndio mtajiamulia kama mtakuwa watu wa kusikiza story na mnafuata story ya watu wa kitendawili na mpira ambaye haupeleki pahali, au kama mtafuata maendeleo ambayo itasaidia vijana wenu na watoto wenu kupata kazi.
Hii kazi ambayo mmeona tumefanya kwa miaka 4 ni kazi ambayo haijafanyika kwa miaka 50. Mpaka wale wanatushindana na sisi siku hizi, badala ya kutafuta ajenda yao, wanasema hata hii ajenda ya Jubilee ni yetu, kwa sababu wamekosa ajenda nyingine.
Jubilee Party has divided themselves into three campaign teams. While the president and his deputy cover one region, another team of politicians who lost the Jubilee nominations, dubbed Mbele Iko Sawa na Uhuru Ruto, are campaigning in other regions, while another team that comprises of politicians who won the nominations.
Ukiangalia Kibera, baada ya yeye kuwa bunge miaka 20, bado watu wako na umaskini. Na wakati Anne Waiguru ameleta NYS, Mambo ya clinic anawaambia wachome ndio waendelee kuwa masikini, aendelee kuwaongoza wakiwa hawana kitu kwa mfuko.
Huyu jamaa anataka uchaguzi ukose ili tarehe 9 mwezi wa 8 aseme hakuna serikali halali ili apatiwe nusu mkate.
The Mbele Iko Sawa team heads to Kisii and Nyamira counties on Tuesday and Wednesday respectively.